Sure ati kila Mkenya amejivunia kuwa Mkenya, lakini hawa kazia huyu mwenye anaitwa Ruto na Rigathi hawajaona uzuri wao, and that's why kila siku midomo yao inaingia ati Kenyatta alikuja kufaidi Wakikuyu, na kila mtu kama Raila Amolo Odinga anajua the benefits ile Wakenya walipata, lakini hakina Rigathi na Gachagua, Rigathi Gachagua na huyu mwenye anaitwa Ruto wanakazia watu, wanawaambia pana, Kenyatta alikuja kufaidi wa Kikuyu tu. Ni kwa sababu wao wako na interest yao peke yake, wako na kesho, wanataka sasa kujitafutia mpaka kifua zao na hizo tupo zao. Kwa hivyo hiyo ndio naweza sema ati sisi wa Kikuyu na the whole country, watu wote wako na uhuru yao, and that's why tumefika hapa tu. Yeah.
Ningependa kuuliza swali fulani hapa.
Yeah.
Kuna yule mtu ambaye anajulikana kama Whip wa National Assembly ambaye ni Mheshimiwa Silvanus Osoro.
Yeah.
Hivi majuzi
Yeah.
ameweza kutaja kwamba shares wameweza kukataa masuala ya shares ambayo yanazungumzwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Yeah. Yeah.
Wewe kama mtu wa Azimio ungependa kusema nini kuhusu hivyo? Kwa sababu aliweza kusema kwamba wamechoka na mambo ya shares, na naibu wa rais alisema kwamba nyinyi wa Kikuyu, si wa Kikuyu peke yao, but watu wa Mount Kenya mko na shares kubwa katika serikali ya William Samoei Ruto.
Nikirudi nyuma, Osoro alikuwa wa ODM na akavukishwa mto na Raila Amolo Odinga. Ruto akaangalia akaona ili aendeleshe hii brigade yake vizuri ama hii nchi, ili awadanganye kabisa, atanunua mtu kama Osoro. Osoro wakati alinunuliwa alikuwa anafikiria side ile ingine ya Kenya Kwisha ni side mzuri sana na itakuwa inawasikiliza wote. Lakini wakati alinunuliwa, mimi sijui ni dozi gani wanapeagwa na huyu mwenye anaitwa Rigathi na Ruto ili waitikie kufungwa macho na wananunuliwa. Kwa hivyo Osoro wakati alisema mambo ya shareholding, Wakikuyu ni mwambie ukweli ya Mungu. Wewe Rigathi, kama kuna mtu naweza shika hivi, sijui naweza mfanyia nini. God one, naweza kuambia hivi. Wewe Osoro ulifanya vizuri kusema mambo ya shareholder, hakuna mtu mwenye si shareholder wa hii Kenya. Lakini Rigathi mambo yake tu ni Kenya shareholders. Niulize, ni Kenya holders gani mna shida mkisema Wakikuyu wako nayo? Ni watu mambo ya majani tunajivunia nini Rigathi, kuongea ukweli? Kwa nini una shida ukidanganyana ati Wakikuyu wako na share nyingi kwa serikali? Share yenye I think unadanganyaga watu ni vile mnapewa pesa na Ruto. Share ya kwanza nyinyi ndiye share nyingi ni nyinyi mko nazo, as in vile mimi naona mkitukanana kuna vile mnalipwa. Hizo ndizo mimi naweza sema ni share zenye nyinyi mna benefit, lakini hakuna share tuko nazo. God one, ni maendeleo gani wamefanyia Wakikuyu ama Central? Ni mambo tu ni machozi machozi. Tukiangalia ile kitu cash crop ile inatusimamiaga ni cash crop ya maziwa, majani chai na coffee. Unasikia? Sasa watu wa media, Mr. Ojwang, hiyo kitu nataka kukuambia hivi. Yeye Rigathi ako hapo na hii brigade yake. Ni kwa sababu Kikuyu wenye ndio wanatumikaga sana na Rigathi kutukanana. Mimi ile share nataka kusema leo na watu wajue, wanalipagwa shares ya kutukanana ili watukanane. Mtu akitukanana kama mara 10 kwa mwezi, kuna share ile anapea. Kwa hivyo asikuje kudanganya watu ati sisi Central tuna benefit. Hakuna kubenefit iko hapo. Na kwa hivyo
Umezungumzia masuala ya kahawa na jana tulimwona na Rais Ruto alikuwa amerejea nchini kutoka Marekani. Na hapo awali pia naibu wa rais Rigathi Gachagua alienda pale Colombia.
Okay.
Hauoni kana kwamba alienda kutafuta soko ya kahawa pale, kwa sababu watu wanateta kutoka Mount Kenya. Alizungumzia masuala ya cartels wako pale, ati ni wanne tu peke yake. Huoni kana kwamba naibu wa rais anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba nyinyi Wakikuyu mmetosheka, Mnapata nafasi katika serikali, anawatafutia soko ya kahawa na pia machai pale na pia maziwa.
Yeah. Yeah.
Huoni kana kwamba nyinyi mko sawa? Kuna wengine pia ambao wanastahili kupewa nafasi ya kufaidia kutoka kwa hii serikali.
Nikwambie ukweli Mr. Ojwang. Watu wengi hawajuagi hawa watu ni waongo. Watu wale wamekuwa brainwashed, lakini wadogo, yani wadogo ndio wanajua wanadanganywa. Lakini saa hii watu wamejua hawa watu ni uongo. Wakati alienda Karubia, alidanganya watu wa Mount Kenya after kuwapea mchele na nyama. Akawaambia anaenda kutafuta nini? Soko. Hakuna soko ilienda kutafutwa huko. Na wewe Rigathi, kama Godwin ingekuwa kwa hiyo inaitwa parliament, ningeweka motion na nilete motion ya kukutoa kwa hiyo kiti na kuambia na kuleta motion from today usiwahi ongelelea mambo ya Mount Kenya, kwa sababu the same same you Rigathi uliambia watu na haukuwapea hope, ukawaambiaje ati mambo ya kutoa macartels ni kitu mgumu sana. Kwa hivyo hakuna hope uliwapea, lakini juu akili zako na mdomo wako yani akili zako zinakuambia utakuja kuwadanganya, na mdomo wako unakuja unawadanganya, na siku vile tu zinaenda, hawa watu wamekufa roho. Kwa hivyo Mount Kenya, mkemee huyu mtu akikuja huko. Good one, siku ile nitakutana na wewe Rigathi, utajua hujui. Na nikakwambia tukikutana na wewe, haki nitakushika hivi, nikushike hivi tu. Watu wa media ni wakue tu, Mungu afanye tu wapitie. Uonekane nimekushika hivi na ninakudemand. Juu hawa watu wako kwa parliament. Hakuna hata mmoja anakuambia Rigathi unafanya vibaya. Kwa nini unadanganya Mount Kenya? Na hakuna hata siku moja. Saa hii niliona wanalipwa per kg kahawa 50 shillings. Na hiyo kahawa imewekwa fertilizer. Hiyo kahawa imelimiwa. Hiyo kahawa imewekewa security. Hakuna kitu Mount Kenya mtakuja kusaidiwa na huyu mwenye anaitwa Rigathi. Hivyo tu. Na huyu Ruto after kutoka huko kwenye alikuwa USA, hakuna kitu atakuja amsaidie nyinyi watu. Alikuwa ameenda kushughulika na mambo yake, na inaweza kuwa pengine alikuwa ameenda kuwekeza huko mambo yake na familia yake. Inaweza kuwa alikuwa ameenda huko kununua maplots ama manyumba huko, ili nyinyi muone tu ni kazi anafanya, lakini ile pesa wameruti na wameiba siku za watu. God one. Hata unaweza juaje kama Rigathi ni mmoja wa cartels? Anaweza kuwa ni mmoja wa cartels. Juu kama si mmoja wa cartels, anaweza kuwa angekuwa amefanya 1 2 3, tuone amefanya. Sisi aliahidia watu wa kahawa, watu wa Mount Kenya ata change their lives. Hivyo tu. Kwa hivyo huyu Rigathi he is like a ghost worker still in Mount Kenya.
Umesema yeye ni ghost worker?
Yeah, he is a ghost worker to me and to many wenye hawezi wakapata nafasi ya.